Eti labda niende kununua labda viatu vya 60,000 70,000, yeye kwake anaona kama anapoteza hela nyingi sana. Na ndio maana unakuta matajiri wengi kama hao hapa wanakuwa ni wale matajiri ambao ni wabaili. Hata kama ukiwepo unafanya kazi kwake akupi mshahara wote uliotimia. Kama mtaelewana kwa mwezi 200,000 ama 300,000, hawezi akakupa mshahara wote. Unaweza akakupa labda nakupa laki, labda anaweza akakupa 50,000 ama 30,000. Na hapo ni bosi ana uwezo, ila anaenda nakupa tu zile hela ndogo ndogo, anaona kwamba ni ubaili, kwamba akikupa zote na wewe unaweza ukafanyikiwa ama ukatajirika ama ukafaulu. Unakuta ni matajiri wengi wanafanyaje? Wanaharibu malengo ya watu, kisa kutokana na nini? Na ule ubaili na vile vitu ambavyo wanavyovipitia. Naona kwamba bana, japo kwa kweli ananifanyia kazi, hela zote mimi nimpe, yani inakuwa ni vigumu. Ndio unakuta ile mshahara inaanza kutoka kwa hamu, mara utachukua hii, mara atakwambia subiria mambo yameingiliana. Hata kama hela akiwa nazo anakupa, anaona kwamba akikupa zote utatajirika, utakuwa kama yeye, labda utamzidi kiwango. Kwa hiyo ndio unakuta ni zile hela anaenda anafanyaje, anazitolea, ni anazitoa kwa uchungu kule.
Kwa hiyo kuna siri kubwa sana kuhusiana na watu kuwa na pesa.
Kwa ndio, yani kuna siri ambayo ni kubwa sana. Yani ndio maana ukisema kwamba ufuatilie masuala ya pesa, yani pesa na mambo mengi, ndio maana unaweza kukuta yani watu wengi unakuta anafanya kazi kwa mabosi ambao unakuta labda ana magari au malori, labda ya malori yanayochukua simenti, yanachukua mafuta, sijui unga wa ngano, unakuta anasafirisha, mara anaenda Kongo, Rwanda, sijui ataenda Uganda, ataenda Kenya, Zambia. Unaweza kukuta mtu anafanya hiyo hapo kazi, ameajiriwa kwenye kampuni, labda akiwa labda tuseme kwamba ana miaka labda 20 ama 25, hadi anakuja kufikisha labda hata miaka 50 ama 55, alafu ukishaambiwa kwamba yule bado anaishi maisha kupanga, hadi unabaki unabisha. Yaani kwa sababu wenyewe unapokuwa unapata zile hela za wale mabosi, yani zile hela zao zinakuwa ni kama zina uchawi, hata kama ukizipata unakuta unazifanyia vitu ambavyo visivyoeleweka. Mara utanunua hichi, utanunua, yani unanunua vitu ambavyo havieleweki, na umri unakwenda unajikuta una watoto na ujukuu, afu bado umepanga, alafu kazi umeanza kitambo. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanaofanya hizo kazi za hivyo kwa mabosi ambao ni wa mabosi ambao ana hela, alafu akajiongeza labda akajenga nyumba, akanunua uwanja, labda naye akanunua gari lake la kutembelea. Yani ni wachache sana katika hii dunia. Yani wote unaweza kukuta ndio na maisha magumu sana, alafu ana connection na wanajuana na watu wengi wenye pesa.
Kwa hiyo wewe baada ya kupewa ule kobe ulipewa labda masharti kwamba uwe una nania pale ya kunyonye baada ya muda fulani, labda kwa wiki, kwa mwezi, ama ni pale tu ambapo wewe utakuwa unahitaji pesa ndio utakuwa unamtumia?
Hamna kiukweli, ule pale Kobe, kitu ambacho nilichoambiwa kwamba ule Kobe inabidi kila mwisho wa, yani ni kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi inabidi ule Kobe nifanyeje, nimlete afanyeje, aninyonye. Na hiyo mwisho wa mwezi inabidi kwamba ule Kobe kabla hajaninyonya, nikishongea vile pale kabla Kobe hajatoka, yani kabla hajafanya hicho kitendo, inabidi nichukue damu ambazo ni za period, wanaita period, zile damu zile nifanyeje, nimpake juu ya mgongo, nichore kama alama ya msalaba, nichore kwa kidole, alafu na nyingine nimlambishe. Nikishamlambisha akimaliza hapo ndio inabidi nimchukue, nimnyanyue, nimweke kama inavyotakiwa. Nikimaliza ndio inabidi nimweke chini. Nikimweka chini ule kobe ana asili ya kufanyaje, ya kunya hela. Anakunya hela, anakunya hela hadi hicho kiwango ambacho atakachokadiria yeye kunipa, alafu ule kobe anafanyaje, anapotea. Akishapotea ndio inabidi sasa nifanyeje, nikusanye hizo hela nianze sasa kuzitumia. Ndio kitu ambacho nilichoambiwa katika huyo hapo kobe, ndio anafanya kitu kama hicho. Sasa baada ya hapo, baada ya kufanya hivyo kweli kobe akametoa hizo hela. Baada hapo kobe akamekaa chini akamepotea. Hizo hela mimi nikafanyeje? Nimezihesabu hela zikawa zimetimia. Sasa baada hapo kitu ambacho kilichofuata nikaanza sasa kuwaza kwamba hapa hivi mimi nafanyeje na naishije na nitakaaje. Kweli mimi nikaendelea kufanya biashara yangu ambayo ni biashara ambayo ninayojua mimi. Mwisho wa siku katika kufanya biashara nikaa nimekumbana tena na yule mwanamke ambaye niliopotezana naye. Yaani muda huu hapo ni yule Mariamu.
Yule Mariamu.
Muda huu hapo tayari mimi kama ni nguvu nimeshapewa nguvu nyingi sana ambazo ni za kiganga, ambazo hata kama mimi mtu ambaye nikijisikia tu mimi kama mimi nikienda kumtengenezea mambo yangu bana, hapa nizibe riski yake, ninaweza nikamzibia riski yake. Ama ninaweza nikatengeneza dawa zangu ninavyojua mimi kwamba ninaweza nikamwajiri mtu alafu kwa mwezi nikaa namlipa hata milioni 5 ama milioni 6.
Tena namlipa keshi, naweza nikamlipa hiyo hela, alafu mimi mwenyewe nikaenda sehemu katika uwezo wangu ambao naujua mimi wa kichawi, nikaenda nikafanya mambo yangu ambayo ninayojua mimi kwamba ile milioni 6 nayompa kwa mwezi asifanyie kitu chochote kile cha maana, na wala asinunue hata kitu chochote kile ambacho ni cha thamani ya shilingi 50,000 ambacho anaweza akaweka ndani kama kumbukumbu. Huo uwezo mimi ninao wa kutengeneza vitu kama hivyo hapo. Ndio maana unakuta wafanyakazi wengi unakuta wanafanya kazi kwa bosi analipwa mshahara mzuri, alafu ukiona maendeleo yake yani hayapo. Kumbe kuna dawa ambao huwaga ni ya kufanyaje, ni ya kuyayusha zile hela, ama unamsukumia jini fulani ambao akizipata hizo hela anaenda kufanya vitu ambavyo ni tofauti ambavyo hajategemea kufanyaje kuvifanya. Ndio unakuta anaishia tu kupanga kupanga hadi atakapostaafu, bana wewe una kazi, simama uendelee na maisha mengine. Kwa sababu mtu hata kama akistaafu akifikisha labda miaka 50 akistaafu, bana wao ufanye tena kazi, umri umeshaenda, hata kama ukimpa milioni 5 ama milioni 7, hiyo hela tu ifanyia kitu chochote kile cha maana. Hata kama akifungua kiduka haiwezi kaendesha maisha yake. Mwisho wa siku ataendaenda tu hivyo, ataonekana tu kama fulani kafa tu na umaskini kutokana na ule umri na hela ambazo anazomiliki, anakuwa kwamba afanye kazi yoyote tofauti na ile. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuendelea. Sasa baada hapo katika kupita pita kweli mimi nikawa nimekumbana na Mariam siku moja ambayo nipo sokoni, nilipoendelea kufanya mambo yangu, nikawa nimeonana naye kama bahati mbaya, nikawa nimemuita Mariam, akawa amestuka sana kuniona, habari za siku nzuri, mambo yaendaje, poa, wewe ulikuwepo wapi? Mimi ni hivi. Akawa ameniambia, nikamwambia bwana mimi niliumwa ndo maana sikuwepo nini, tukawa tumeongea tu mambo mengi. Kweli ile namba ya zamani akawa ameachana nao, akawa amenigeia namba nyingine. Mwisho wa siku mimi tumeenda hivyo hivyo na Mariam hivyo hivyo. Mwisho wa siku ule jamaa ambaye ni bwana yake na Mariam nikaa nimepeleza hadi nikaa nimemjua. Baada ya kumjua sasa yule jamaa, mimi nikaa nimefanyaje? Nikaa nimefanya utundu wangu. Sasa baada ya kuwepo pale ambako nilipokuwepo pale baa, nikaa nimemuona kama ule wake Mariam vile. Nikaa nimemwangalia kwa makini hivi, nikaa nimejua kabisa ya ukweli ndio yeye. Sasa kitu ambacho nilichokifanya, kwa sababu nina uwezo mkubwa ambao ni wa kichawi, mwisho wa siku nikaa nimefanyaje? Nikaa nimetengeneza nini? Nikaa nimetengeneza kuna dawa fulani pale, nikaa nimejipaka kwenye mikono, nikaa nimenuia. Baada ya kumuona pale, nikaa nijifanya kwamba napita kwa nyuma yake, afu nikaa nimefanyaje? Nikaa nimemgusa nini? Maeneo ya shingoni hapa. Nilivyomgusa maeneo ya shingoni, baada ya kupita pale, kama niambia vipi bro? Nikaa nimwambia poa kama kawaida, fresh wapi? Nikaa nimwambia nipo katika ile meza. Nikaa nimeondoka pale viko kwa
Alikuwa anakufahamu, alikuwa anakufahamu.
pale alikuwa ananifahamu na mimi nilikuwa namfahamu vizuri tu sana.
Sasa urafiki mpaka mnasalimiana na nini ilikuwaje?
Pale vile, maana kuna dawa kwanza ambayo nilikuwa nishamtengenezea ambayo hata kama nikimpaka ile dawa akiniona mimi anichukulia yani kama ni mtu ambaye ni wa kawaida, ambao kama ni rafiki ambaye tushage kukumbana miaka mingi sana ndio tukapotezana, yani ile kumbukumbu ya kusema tu kwamba huyu hapa ni adui yangu mimi, yani hapo inakuwa hamna, nachukulia tu vitu vya kawaida. Ndio kama vitu kama hivyo. Sasa baada hapo akawa amekuja kule ambako nipo nimekaa pale ndani ya dakika kadhaa, amekuja, tukawa tumepiga story, tukawa tumekunywa zetu pombe pale, katika kunywa pombe pale. Ile pombe ambayo alikuwa hapo anakunywa nikaa nimewekea ni kama miujiza fulani pale kidogo, hata kama akinywa, yani aone anajielewa kabisa bana mimi ni fulani na wewe ambao nipo naye ni mtu fulani. Ila sasa ile kusema tu kwamba kurudisha kumbukumbu ya kusema tu kwamba huyu mbona kama nilikuwepo na ile bifu naye tushaga kugombana nini na nini, hiyo hapo kwamba kumbukumbu inakuwa hamna. Baada hapo kunywa kitu kama saa 3 hivi, nikawa nimeondoka naye hadi kwenye gari, yeye mwenyewe pale alikuwa na gari lake, tukawa tumeenda kwenye gari na tembea tu vizuri hadi kwenye gari lake. Mwisho wa siku baada ya kuingia mle kwenye gari, mimi kutokana na ile nguvu ambayo nilikuwa nayo ile ya kichawi, nikamiliki tu ile kichawi. Nikaa nimemvua nguo pale, kiukweli nikaa nimefanya naye mapenzi nyuma ya maumbile. Nikafanya naye, nikafanya, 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 nikafanya kwa niaba ya kufanyaje? Ya kukomoa na mimi nilipize kile kizazi kile. Nikafanya, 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 nikamaliza, nikaa nimeondoka zangu. Baada ya kuondoka kule ambako alipokuwepo.
Kisasi baada ya yeye kukufanyia nani, kukoroga.
Baada ya sasa kufanyaje kuniroga kama vile kuona mimi kama sasa nilipiza yani kizazi ambacho ni cha unyama zaidi. Yaani nikatembea naye nikafanya na huku kabisa kama ni maumivu anasikia na hadi kulia alikuwa nalia, naumia, naumia, usifanye hivyo, naumia, ni kabisa ni maumivu. Na mimi huku kadri alivyokuwa anaenda analia kwamba naumia, na mimi huku ndo naongeza ile juhudi na yeye nafanya tu kwa niaba ya kukomoa njia zote, ni mradi nizichane tu ili na mimi nimkomoe kwamba ajue kabisa kwamba na mimi ni mafia na kitu ambacho alichonifanyia mimi kwamba nilirizika nacho ama sijarizika nacho. Baada hapo nikaa nimemaliza, mimi nikaa nimeondoka zangu. Baada ya kuondoka pale, kumbukumbu kama imemjia kwamba Kweli mimi nilifanya kitu kama hii, nilifanya kitu fulani na mtu fulani, na hapo ndo idea kama nilijua kumbe leo niliokumbana naye ni ule mtu fulani wa kipindi kile ambayo niliyomtupia mambo yangu ule uchawi hadi nika nimemroga, kipindi ambacho anafanya mapenzi na mke wangu, kumbe ndo hapa ndo akamenijua kabisa na ramani kama imekuja kila kitu la. Akamejisikia vibaya sana, akamfanyeje? Akaa kama ana umuhimu fulani. Sasa baada hapo kama
Kwa hiyo wewe yeye alikutaka kukufanya hanisi, wewe ukaamua sasa umuingilie kabisa kinyume.
ndio kwa niaba na mimi nifanyeje, nilipize, kwa sababu kitu ambacho alichonifanyia ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kuona mimi ikabidi na mimi nimfanyie na yeye kitu kibaya zaidi ambacho atakapojisikia yeye ni vibaya. Baada ya hapo ule jamaa kweli akaanza kujitibia tibia kule, akajitibia tibia huku mimi naendelea kufanya mambo yangu. Akajitibia tibia, akajitibia, mwisho wa siku akawepo vizuri. Mwisho wa siku akaja kugundua kwamba yeye nguvu zimeishiwa, nguvu tena hana. Alafu hapo mimi hapo ndo nina nguvu kabisa. Yaani nguvu kabisa ambayo ni ya miujiza kweli. Baada hapo jamaa akaanza kufanya sasa, akaanza kutafuta kama ile ligi sasa. Ile batu akaanza kutupiana tupiana makombora. Ila huku mimi mwenyewe nikaa nipo vizuri, nikamwambia kabisa huyu jamaa atoniweza. Akameenda kwa yule mganga wake, akamechukua vya kuchukua, akamekuja, alivyokuja kweli akamenitupia kitu. Alivyonitupia kitu, kwa sababu mimi mwili wangu yani ulikuwa kama ni mwili, yani ulikuwa kama ni mwili kama wa kobe ule. Kwa sababu mtu akinitupia kitu afu naingia katika kile kijumba kama kobe anavyoingiaga katika kijumba hapa, utampiga piga mawe, mvua itanyesha, upepo utakuja, ipo katika kijumba, ukimaliza afanyaje? Anajitokeza. Ndio na mimi nilivyokuwa kama hivyo. Naingia kwenye kijumba, anafanya anavyojua yeye, alivyopiga ile makombora yake alivyonirushia ni kama kobe ambaye kaingia kwenye kijumba, vikaishia tu juu juu, vikaisha.
Hiyo ni kwa sababu umepewa kobe ama kwa sababu yani una kinga hiyo ya kobe au imekuwa yani kwa nini kobe?
Baada hiyo hapo kiukweli, kwa sababu nilipewa kinga ambayo ni ya kobe, na nikaambiwa hakuna mtu yoyote ambao duniani ambao anaweza kanizuru ama kanifanya kitu chochote kile kupitia njia ambayo ni ya giza ama njia ambayo ni ya kawaida. Sasa baada ya hapo nikasema kwamba huyu jamaa kweli anijui. Alafu mimi mwenyewe nikaa nimemtengenezea kombora. Nikamsikia kombora kombora kombora, nikamtegea kombora. Na kombora ambayo niliyomtegea mimi ni ile kombora ya kupita ile. Katika kupita ile kombora kama fanyeje kamemzoa.
Ya kupita kivipi?
Ile kuna kombora fulani hivi ambayo hiyo kombora huaga inategwaga.
Tuelezee vizuri.
Kuna vitu ambavyo vinachanganya afu mganga na kukabidhi ile pale kombora na kwa ni uchawi. Kwa sababu hii mfumo ambao mimi nilioingia mimi ni mfumo ambao kabisa tuseme ni wa kiuchawi, ambao ni mtu ambao nina hela alafu ni mchawi. Na ndio maana hata kuna wengine ambao unaweza kumkuta huyu mtu ni mganga anatibu, alafu huyo mganga pia ni mchawi. Kwa hiyo ana uwezo wa kukuroga na ukaja kwake akakutibia na ukapona na ukamsifia huyo mganga kweli ipo vizuri. Kwa sababu mimi mfumo ambao nikaamua kuingia sio kama ule mfumo mara kwanza, nilikuwepo tu kwamba mimi ni tajiri alafu nina kinga tu hivi vya kawaida vya kawaida. Kwa hiyo ndio maana kipindi kile nilikuwepo na nyanyasika, na ndio maana hela zilikuwa zifanyaje hazidumu. Kwa hiyo sasa huu utawala ambao nilioingia baada, yani ninavyokuwa naenda nazoea na kwenda kwa waganga, mwisho wa siku nikawa nikajikuta kwamba mimi ni mwanamemba wa waganga ama ni mwanamemba nini wa madawa ama wa uchawi. Nikajikuta kabisa hapa nilipo, yani nimeshawiva kabisa, nipo vizuri. Kwa hiyo nikaingia katika ile mfumo wa kusema kwamba mimi niwe tajiri ambao niwepo na miliki hela, alafu tena niwe na uchawi ambao niweza nikamroga mtu. Yaani huko mimi nina hela na alafu nina uchawi ambao ni wa kumroga mtu. Ila sio kwamba nikimroga afu namtibia, yaani nikimroga natafuta mganga wake ambaye atakayeenda kumtibia mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo sasa ule uchawi ni uchawi ambao unaitwaga mlabo. Kwa lugha nyingine unaitwa mlambo, sijui mlambo ule pale. Ni uchawi ambao ukishamtegea mtu unamtegea njiani. Ukishamtegea mtu njiani kwa manuizi maalum, kwa sababu ule uchawi yani nilivyopewa na maelezo pale vile, hata kama mtu akipita akiwa na ungo ni lazima utamnasa. Ule mtu akipita hata kama akiwa na baiskeli, akiwa na gari, akiwa anatembea kawaida kwa mguu, ule uchawi ni lazima ufanyeje, utamnasa. Ule mchawi ni mradi tu apite hiyo njia ambayo iliwekewa ile kombora.
Ila tu apite hiyo njia. Akipita njia zingine huko hakuna tatizo.
Akipita njia nyingine tofauti na ile hamna tatizo. Sasa kwa ile pale nilivyoiseti, yani ile nani ile kombora nimeiweka maeneo pale mlangoni. Kwa hiyo nikisema nipiga maeneo pale mlangoni, naweza kukubali eti kwanza kupita njia nyingine ama apitie huku. Ni lazima atapitia pale pale mlangoni ambako anapotokea, aweza kapitia ukutani. Kwa hiyo ile kombora mimi nikaa nimeitegesha pale, nikaa nimeweka. Na hiyo hapo inaitwa mlabo, ambao ni ugonjwa ambao ni kombora ambao kwa mfano mtu ukipita tu pale ugonjwa wako unakuja kwamba miguu huaga inavimba.
Ikishavimba ile miguu inakuwa kama inawaka moto. Ikishaanza kuwaka moto waga ina asili kama ya kutoa maji. Yaani miguu yani inavimba, yani unasikia kama inawaka moto afu inauaga na asili ambayo ya kutoa maji. Yaani inatoa maji. Yaani hiyo kishavimba hivyo hata vidole vinaweza vikafanyaje vikakatika venyewe kama venyewe, unaona kidole tu kimekatika pafu kimedondoka chini. Yaani ni ugonjwa ambao waga ni komesha tena waga ni mbaya. Ule pale ndio ugonjwa ambao unaitwaga mwendo kasi. Yaani ni dakika 0 huo ugonjwa huo. Baada ya kuona hivyo nikawa nimesema huyu mtu kweli anijui, kanichokoza. Nikawa nimetengeneza ile pale ile kombora lile, nikawa nimetegesha pale. Kweli kama imepita likawa limemvaa. Kumvaa kweli miguu ikamfanyaje, ikawa imevimba hadi kaanza kutoa maji. Yule jamaa akawa tena afanye aende sehemu yoyote, afanye kazi yoyote, anakuwepo tu ndani. Baada ya kukaa ndani pale, kukaa ndani akawa ameona kabisa la hapa hivi nitafanyaje? Wakamtibia tibia jamaa akawa ameshindwa. Baada hapo ikaendaenda hivyo, ikaendaenda hivyo, ikaendaenda hivyo, mwisho wa siku jamaa yani ule mguu ukawa umezidi, maji kawa imetoka, yani akawa anashindwa hata jinsi gani ya kutembea ama kufanya kitu chochote kile. Ikawa ni sasa ikawa ni kero kwa wale watu ambao wanaomuuguza. Mwisho wa siku akaendaenda hivyo, akaendaenda hivyo, akaendaenda hivyo, jamaa akamefanyaje? Akawa amekufa. Ndio style ambayo niliomuua yule jamaa. Yaani alivyokufa kweli mazishi kama amefanyika, kama amezikwa. Mwisho wa siku Mariamu ule bado alinipaga taarifa, bana mimi mume wangu kafa. Nikawa nimwambia kwamba baba pole sana, kama niambia asante. Mambo mengine vipi mzima? Kwa hiyo naishije? Kama niambia baba hamna. Mimi nipo tu, kama sipo ndio hivyo poa. Tukaendelea kuishi kweli mimi na Mariamu tukapo na mahusiano. Katika kuendelea na mahusiano ule Mariamu tukaendelea hivyo, mwisho wa siku Mariamu mimi kiukweli nikamtia mimba.
Baada ya kuwa mnaendelea sasa maana yake mkawa mnaishi pamoja kabisa.
Hamna, mimi Mariamu kiukweli hatujaishi pamoja.
Ah, mlikuwa tuna mahusiano kidogo.
Na mahusiano tu ile anakuja tunafanya naondoka. Anakuja tunafanya naondoka, ndio ilikuwepo kazi. Mwisho wa siku baada hapo mimba kweli kama imeingia, Mariamu akamefanyaje? Bahati nzuri akamejifungua, na huku mimi naendelea kufanya harakati zangu za hapa na pale. Baada ya kujifungua ile pale Mariamu alivyojifungua, mwisho wa siku mimi nikaa nimefanyaje? Nikaa nimeenda kwa ule mdudu wangu ule pale Kobe. Baada ya kwenda kwa ule mdudu wangu Kobe, nikaa nimeingia mle ndani, nikaa nimeongea ile maneno, nikaongea ile maneno. Mwisho wa siku ile Kobe akawa ametokea. Alivyotokea nikaa nimekuta yani Kobe, yani kama Kobe anafoka fulani hivi. Yani Kobe, yani kama Kobe anaenda anapumua ile, yani Kobe yani kama anatoa kitu, yani kama ile mtu, yani sijui yupo anapanda mlima, anapanda mlima, anapanda mlima, afu anafika kule anapumzika sasa. Anapumzika, anavutia kwanza hiyo ndio unakuta pale muda kwa yani anakuwa anavutia hewa ama ule mtu anayekimbia sana, akikimbia akipumzika sana anaanza kuwa mapumziko kishaisha. Sasa nikabaki najiuliza Kobe mbona siku zote waga yupo hivi? Leo kuna yani kama anafoka, kuna sometimes anafanya kama anavyofanyaga bata, unakuta ule bata dume ule akiwepo ameshakula ndio unakuta mwenyewe anafanya yani kama anatetemeka fulani hivi. Mwenyewe nikaa nimeogopa. Nikawa nimesema sasa huyu mtu vipi, mbona kama simuelewi? Nikaa nimetoka hapa, nikaa nimeenda kwa mganga kule siku ile. Nilivyokwenda kwa mganga, mganga kama ananiambia kwamba umekosea sharti. Na kama umekosea sharti hapo Kobe ukisema kwamba mchukue umweke katika ume kama unavyomwekaga ili upate hela, unaweza ukamweka afa akakata ume. Yaani akaukata kabisa ume akaondoka nao na unaweza ukafa.
Kwa hiyo siku baada ya kuona mabadiliko kwamba anafoka haukufanya ile hizo.
Baada ya kuona hivyo amefoka sijafanya hicho kitu, mimi mwenyewe kwanza nikajistukia kwanza nikaona nikija kufanya hichi kitu sinaweza ikawa ni hasara kwangu. Sasa huyu mtu nitamkamataje? Ni tofauti na nilivyomzoea. Unajua siku zote hata kama ukienda sehemu labda kwa ndugu yako ama nini, ukifika tu pale labda kwamba wameshakuzoea kwamba labda wakikuona wale watoto unafika labda kwa kaka yako ama kwa mdogo wako, kwa binamu yako, kwa dada yako, ukiwakuta wale watoto hapo pale, yaani ukishaingia tu pale wanu ukiona wale watoto tu wanakuja ghafla, sijui nani mjomba, sijui binamu, shangazi, sijui babu nini, wakija wote kwa wingi, mara wanakuja na kuwao, huyu anakuwao, unamnyanyua, huyu unamrusha, huyu nini, ile shamre shamre nini hapi kibao, na wale watoto habari zenu poa, umetoa umeingiza mkono mfukoni, umegawia kila mtu pipi pipi ile 50 50, tumeletewa zawadi na yaani ukishazoea yale mazingira, hata kama siku ambayo ukisema uje pale, ukiingia ndani ukiwakuta wale watoto kila mtu yupo kimya anakuangalia ni kama hakuoni, wewe mwenyewe lazima utajistukia tu, utajiongeza tu, utajua hapa hivi kuna kitu, mbona sio kawaida hapa. Alafu unaona mji upo kimya, watoto wanishobokei kwamba kuna nini tena, na wakati sio kawaida. Hata kama ukiwafuata, ukijipendekeza, ukiwapa zile pipi, wanapokea tu hivyo hapo. Na Ni lazima hata mwenyewe utajistukia kwamba walikatazwa kwamba nikifika hapa wasiona ni wao, wasiona nipokea ama kuna kitu gani. Ni lazima tu mwenyewe utajiongeza. Sasa mimi nilivyoona zile dalili kweli nafsi yenyewe kama ikawa imekataa, nikaa nimejiongeza, nikaa nimesema hapa hivi sio sehemu ya kukaa. Baada ya hapo sasa nikaa nimetoka nilivyo kwenda kule kwa mganga ule. Nikaa nimemwambia tu kama niambia kwamba umekosea, ile pale inatakiwa ni kila mwisho wa mwezi utafute damu umlishe, ambao ni damu ile ambayo ni ya period unaichukua. Inategemea na sehemu ambako utakapokuwa unaichukua unamlambisha ule pale, na nyingine unachora kama alama nini ya msalaba mgongoni. Sasa wewe umpitisha na ule pale ana hasira, na ukisema kwamba uende ufanye kama unavyofanyaga, ule pale atafanyaje? Atakukata. Sasa hapa mimi nitafanyaje? Kama niambia ule pale anafanyaje? Anahitaji damu. Anahitaji damu. Ule pale anahitaji damu. Kwa hiyo hapa hivi ni vitu viwili, kitu ambacho utakachochagua. Yaani wewe kutoa uzazi wako wewe usije ukafanyeje? Ukazaa kabisa ukatoa uzazi ndio nakupa kafara yake. Ama chagua kwamba ni mtu gani ambaye utakayemtoa. Na nikapiga mahesabu kweli ule pale Mariamu mimi naye tumezaa naye, nikamwambia bwana mimi na mtoto ambaye nimezaa na mwanamke. Na huyo mwanamke huyo mtoto ni wa juzi juzi tu hizi hapa akajifungua tu. Sasa kwa hiyo mimi na huyo mtoto mimi namtoa. Kwa yule mganga kama amenipa dawa. Alivyonipa dawa kwanza kwa kwanza kama semelea mimi mwenyewe nikaa nimenuia pale mambo yangu ule mtoto afe sijui na nini. Akamenipa dawa kama niambia ni ukitoka hapa wewe utaenda ule mtoto utajifanya kama unamgusa, ukishamgusa tu ukishamwangalia angalia mwanangu ni na nini, utatoka. Ukishatoka ule mtoto ataanza kubadilika, kama kesho yake pale ataanza kubadilika, atabadilika. Mwisho wa siku mtoto atakufa. Na akifa ndo kafara yake. Na afu akishakufa ndo utaenda pale. Usendi tena na hiyo damu ama nini? Hiyo ndo kafara yake, ndo utaenda na hela utatolewa. Ni kama sema basi ina shida, kama nigeie dawa mimi nika nimepaka. Nika nimeenda kweli hadi kwa ule pale mwanangu. Mimi nika nimemgusa. Nilivyomgusa kweli mama yake pale nika nimechukua nikopo na hela pale 300,000 nika nimehesabu pale nika nimempa bana hivi hapo utamnunulia vitu fulani na vitu fulani, akamniambia ina shida. Nikama fanyeje mimi nika nimeondoka. Nilivyoondoka pale nika nimemwaga pale bana mimi hapa hivi naondoka. Ila nikishaondoka inabidi kwamba mimi nifanyeje niende nyumbani hapo vipo mwanzo. Nikamwambia hapa hivi inabidi mimi nifanyeje niende nyumbani. Hapo baada tena kufikia lodge hapo nimeshafanyaje, nimeshachukua hadi chumba ambacho ninapoishi pale napanga nini, nipo vizuri, nipo na ule mnyama wangu. Nikamwambia bwana mimi nikitoka hapa kwanza mimi naenda nyumbani kufanyaje, kuwasalimia. Baada ya hapo nikaa nimemwachia ile, nimeshamgusa zangu mtoto, mimi nikaa nimeondoka. Bado kwanza kabla sijaondoka nikaa nimeenda pale, nikaa nimechukua ile kobe, nikaa nimeongea maneno yangu, akamejitokeza. Akawa mpole, yupo kimya kama kawaida. Nikaa nimemchukua, nikaa nimemweka. Akawa amenyonya kama kawaida, akawa amenyonya, akawa amenyonya, akawa amenyonya, akawa amenyonya. Akawa amefanyaje? Akawa amemaliza. Alivyomaliza mimi nikaa nimeweka chini kama ndani ya dakika kadhaa, akatoa hela, akatoa hela, akatoa. Kwa hiyo alikuwa akinya anakunya ni hela, akinya hela, akinya hela. Hivyo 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 hivyo, mwisho wa siku akawa amekata, akawa amepotea wale hela, nikaa nimewakusanya, nikaa nimewahesabu, nikaa nimebana zangu mlango, nikaa nimeondoka.